Hello wapendwa, habari. Mimi naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa mitishamba pamoja na mambo yote ya asili. Karibu sana, nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tuko katika madarasa ambayo yanaendelea ya miti katika chaneli hii. Kama wewe ni mgeni unatazama video hii, ninakuomba ubonyeze neno subscribe ili uwe unapata taarifa zangu pale ambapo natoa video mpya iweze kukufikia kwa urahisi. Karibu sana. Leo nitajifunza mambo mawili katika huu mmea wa mbono. Huu mmea kama unavyoona katika picha hapo ni mmea ambao ni umekomaa, una muda mrefu, una miaka kama 5 au miaka 10. Kwa hiyo huu mmea umekomaa vilivyo, sio mmea ambao ni mchanga. Huu mmea umekomaa, ni mzuri sana katika swala zima la tiba ya bawasiri. Kama wewe unasumbuliwa na bawasiri kwa muda mrefu, iwe ni bawasiri ya nje au ni ya ndani, ukiwa umehangaika kutumia dawa kila aina, umekosa mafanikio, basi huu mmea utakusaidia endapo utasikiliza hii video kwa makini na utaifanyia kazi. Awe ndugu yako anaumwa au wewe unaumwa, huu ugonjwa hauchagui mwanamke awe ni mwanaume. Mtu yote anaweza kaumwa huu ugonjwa wa bawasiri ambao unatokeza vinyama sehemu za siri. Kwa hivyo huu ugonjwa huu unasumbua sana watu wengi. Watu wengi wamekuwa wakihangaika kwa muda mrefu kutafuta dawa, na wengi wanakuwa wakikosa wakiwa wamevumilia kuishi na nyama ambazo zinakuwa zinawaumiza kwa muda mrefu na zinatoa maji, zingine zinatoa harufu. Kwa hivyo hili tatizo la bawasiri ni la muda mrefu kwa baadhi ya watu, na wamekuwa wakihangaika kutafuta tiba na wengi wamekosa. Na kuomba subscribe kama wewe ni mara yako ya kwanza unatazama hii video, na pia ushare video hii na kuomba comment. Kabla sijakuelekeza namna kutumia huu mmea, na kuomba ushare video hii. Moja kwa moja tunaenda kwenye matumizi, namna ya kutengeneza dawa ya bawasiri kwa kutumia huu mmea wa mbono. Sisi kwetu nyumbani tunapenda kuita huu mmea ni muono, lakini kwa makabila mengine au kwa jina halisi la tiba asili au mmea ambao unajulikana ni mbono. Nenda katika huu mmea kachimbe mizizi yake. Chimba mizizi mingi tu. Unaweza kachimba mafungu kama mawili, mengine kwa ajili ya kuchemsha kunywa na mengine kwa ajili ya utaunguza kwenye moto, utatoa zile kuni zake ambazo zimeungua, utazibonda bonda upate unga wake. Hakikisha umeutwanga, umepata unga wake mzuri mlaini. Huo unga utakuwa unatumia kupakaa sehemu ambayo kuna uvimbe huo wa bawasiri, utakuwa unapaka asubuhi na jioni mpaka pale utakapoona sasa uvimbe umeshaisha na umetokomea kabisa. Na pia fungu lingine la mizizi ambayo utakuwa umeshaichimba utatumia kuchemsha kunywa. Utachukua baadhi ya mizizi kidogo utakuwa unachemsha, au unaweza ukachemsha mizizi mingi mingi tu kwa ajili ya kutumia siku 3 mpaka siku 4, kwa wewe jinsi unavyopenda kwamba dawa yako uitumie kwa muda gani, lakini hakikisha unakunywa kutwa mara 3. Hayo ndo matumizi ya mmea wa mbono katika swala zima la kutibu tatizo la bawasiri. Mimea hii imekuwa ikitusaidia sana katika kutatua changamoto mbalimbali, lakini kwa leo nimekufundisha namna kujitibu bawasiri ukiwa nyumbani kwako, ukiwa popote ulipo, bila kutumia dawa zingine, au kama umekuwa umetumia dawa zingine hazijakupa matokeo, basi tumia huu mmea wa mbono, utakupa matokeo mazuri sana sana. Utumie huu mmea kwa muda wa mwezi mmoja mpaka pale utakapoona umeshapona. Kwa hiyo usitumie tu kidogo ukaacha, hapana. Tumia kwa muda mrefu upate matokeo. Yale matokeo ndio yatakupa wewe nafuu, utapata ahueni, utapona. Tumia dawa kwa muda mrefu. Faida mojawapo ya kutumia dawa muda mrefu ni kuona matokeo mazuri. Hizo ndo faida za mbono katika kutatua changamoto ya bawasiri kwa jinsia zote, awe ni mwanamke awe ni mwanaume, unasumbuliwa na tatizo la bawasiri, basi tumia huu mmea, utakusaidia sana sana sana. Mmea huu unapatikana sehemu nyingi, hasa sehemu za kichanga, popote upo, maeneo mengi sana huu mmea unapatikana. Ni wewe kuchukua hatua kuandaa kama nilivyokuelekeza na kuanza kutumia. Naitwa Dr. Merry, karibu sana na kuomba share video hii, comment section hapo, toa maoni yako ili tuweze kufahamishana kwa kile ambacho unaona hujakielewa, basi unaruhusiwa kucomment, na pia nakuomba like video hii, share video ili wengine nao waweze kufaidika na somo hili la mmea wa mbono. Ikiwa wewe upo nje ya nchi, uwe mkoani, uwe sehemu yoyote, huduma itakufikia. Na ikiwa unahitaji dawa ya bawasiri ambayo nimeshaiandaa iko tayari, basi unaweza kunitafuta kwenye namba alama ya kujumlisha 255 787 23 20 81. Hiyo namba inapatikana WhatsApp na kawaida unaweza ukanipata tukashauriana namna kusaidiana changamoto mbalimbali katika tiba asili na mambo yote ya miti. Karibu sana, nikutakie siku njema na maandalizi mema ya kutatua changamoto.